أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولكل أمة أجل، وإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويقول عز وجل: وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم، ما تسبق من أمة أجلها وما أجلها وما يستأخرون. صدق الله العلي العظيم. Mpaka sasa nimezungumzia katika mifano kuzionyesha kanuni za kijamii, nimezungumza kanuni tatu. Nimezungumzia kanunul hidaya wa dhalal kwa kadri ya wakati uliotukubalia. Baadaye nikazungumzia kanunul imtihan, afwan, nimezungumza mbili, wal ikhtibar. Leo ndo nataka kuzungumza kanuni ya tatu, ambayo hii ni fupi tu, itachukua wakati mrefu, pengine leo tu itatumalizikia katikati ya barabara. Kanuni hii huitwa ajalul umma. Sisi Waislamu kupitia Qur'ani twaelewa kwamba kila mtu, kila kiumbe ana ajali yake kibinafsi, na ajal ni mkomo wa muda. Neno ajal Kiarabu linamaanisha mwisho wa nini? Wa muda. Kama mtu akakwambia mimi nikopesha, nitakulipa baada ya siku 5. Kwa hivyo tutasema ajali ya deni hapa ni siku ngapi? Siku 5 ajali yake. Ikimaliza siku 5 itakuwa imefanyika nini? Imekwisha. Kwa hivyo sisi binadamu na ziumbe, kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa ajali yake, na hakuna iuwao. Kuna wengine ajali zao ni mwezi, kuna wengine ajali zao ni kuishi mwaka, kuna wengine ni kuishi miaka 50, kuna wengine ni kuishi miaka 80, 100 mpaka mwisho, ambao ikija ajali hakuna uhodari wa daktari siku hiyo wala wa kitu chochote. Ikifika siku mtu huenda. Hiyo sio nitakayo mimi leo. Sasa maulamai wa Kiislamu wa ilmu ijtimai watuambia, na hizi jamii kwa jumla, si mtu mmoja mmoja individual, pia nazo zina ajali yake. Kila umma una ajali, utafana, utatawali, utaongoza, utanini, lakini kuna siku ya kukoma ajali yake. Hii ndio fikra nataka kuizungumza leo kwa mfano. Taban kuna utata hapa, Ajali ya mtu binafsi ni majaliwa bila shaka, na hakuna aiwao, ni Mwenyezi Mungu alivyotupangia tuishi miaka mingapi, na ikiadia miaka mingapi tuishi, hakuna uhodari wowote wa kuweza kufanya nini, kueta mbele wala kupeka nyuma. Na hii ni ajali ya jamii pia. Mwenyezi Mungu atuambia ikifika hakuna uhodari tena wowote. Ndio leo mkisoma historia, hakuna kama mshairi wa Kiarabu atuambia, hakuna nyota imezong'ara ikabaki maisha. Ung'ara ikizimika, ikiwaka nyingine iking'ara. Na hii ndio sunna ya maisha katika kila jambo, katika matezo, katika ya kweli, katika senti, katika elimu, utaona kuna siku umma fulani uling'ara, mara ukazimika, ukang'ara umma mwingine. Soma historia, soma enzi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu utlubul ilma walau. Kwa nini alitaja China? Kwa sababu wakati ule ilikuwa nyota ya China ndio inafanya nini? Inawaka katika elimu. Kisha ikabadilika wakati Mtume awaambia Waarabu Waislamu, tokani mwendeni China mkataka elimu. Baada ya miaka 30 40 wakatoka wazungu Europe kuja kutafuta elimu wapi? Arabuni. Wakaja wakatafuta masomo ya kina Ibn Sina, ya kina Ibn Rushd. Kisha muda si muda tumerudi, tumetoka tena tunaenda kutafuta elimu wapi? Wengine. Kwa hivyo kibla cha elimu si kama kibla cha swala. Kibla cha elimu si kama kibla cha swala. Kibla cha swala ni kile kile, hakibadiliki, sio? Ni kuwekelea Maka tu. Lakini elimu kuna wakati watu waliekelea Ugiriki, kuna wakati watu wakaekelea China, kuna wakati watu wakaja wakaekelea Arabuni, kuna wakati wakaja wakaekelea Uzunguni, na itakuja wakati watu wataelekea Russia, na itakuja wakati watu wataelekea Korea. Kama leo sisi tumeinukia miaka hatukusikia biashara ya Thailand huko. Umesikia maneno haya ya watu kwenda kuleta nguo kutoka Thailand? Hatukusikia maneno haya. Yo kibla cha matajiri wa biashara za nguo wapi? Ni Bangkok, sio? Zitu rahisi. Na hakuna neno mbali shekhe. Masaa 18 sijui 10 ngapi kitu kwenye ndege wewe. Ni mbali sana shekhe. Ni kama kwenda Maka mara tatu au zaidi. Hapa na Saudia sijui ni just 4 hours tu, sio? 4 hours. Na alhamdulillah kila mtu ayua ndia ya Bangkok siku hizi, ndia ya Maka jamaa wayua machache. Siku hizi kila mtu ayua. Zamani wewe angalia, ilikuwa wewe ikizidi utaondoshwa hapo upelekwe Mombasa, sio? Sasa yao jamaa huipanda India kama kupanda Kashmiri huko. Kashmiri ni hapo. Kila mtu amekwenda India, kila mtu ayua India. Sisi tulikomana kuiua India sinema tu. Hizo Bombay na New Delhi zilikuwa tukiziua zaidi tuziona kwenye nini? Kwenye sinema tu. Yeo alotajiri henda India, alo maskini henda wapi? Kibla cha matibabu yao wapi? Ni India. Na kesho mara tutaambiwa bwana, la kibla cha matibabu sasa wapi? Kwengine. Sione ajabu. Kama walivyokuwa katika East Africa, kibla cha kusoma elimu ya dini kilikuwa ni wapi? Ni Lamu au Zanzibar. Leo yazimika nyota hii, malaha najmun. Sio wale mshairi anena, haikung'ara nyota isipokuwa itazimika kama ilivyong'ara. Haikung'ara nyota, mshairi wa Kiarabu anena, isipokuwa itazimika kama ilivyong'ara. Na Waswahili hukwambia chendacho juu kingoje wapi? Chini. Ndio maana ya hilo. Kwa hivyo haya mataifa yanayo, lakini napenda kufahamisha kitu kimoja. Ajali hii ilionayo kila umma Haimaanishi kwamba ni majaliwa matupu, hakuna mchango wowote wa kusababisha. Isiende fikra hivyo kwamba basi tuketini tukiwa siku tumejaliwa sisi kuwa yu tutakuwa yu sisi, ikiwa siku kuanguka tutafanya nini? Huko mchango wenu mkubwa nitakuja kuzungumza, lakini mwanzo tusisikize hizi aya katika suratu Yunus. Mwenyezi Mungu atuambia likulli ummatin ajalu, si kila mtu hapa, kila umma una ajali yake, kila taifa lina ajali yake. Fa idha jaa ajaluhum, siku itakaokuya ajali yao, fala yastakhiruna saa wala yastaqdimun, hawawezi kuchelewesha saa wala kueta mbele saa. Tap tap, saa ikigonga ya kuanguka taifa litaanguka tu. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu atuambia walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Kama ile aya, kila umma una ajali yake, ikija wakati wa ajali yao hawatachelewesha saa moja wala hawatotanguliza saa moja. Nini tunachofahamu kwenye hizi aya mbili? Tufahamu hii kanuni kwamba kila taifa lina umri wake, lina na wakati wake, lina na wakati wa kuwa hai, lina na wakati wa kufa. Naam, kwa mchango wa nani nitakuja kuzungumza katika Suratul Hijri. Mwenyezi Mungu atuambia wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun, hatukiangamizi kitongoji isipokuwa kuna maandishi maalum, yani kuna wakati maalum, kuna ajali maalum, na hakuna umma waweza kutangulia ajali yake. Hizi ni zitu muhimu jamanini katika filosofi ya kijamii, muhimu sana. Tusiziangalieni kielimu katika kuimplement. Moja katika kanuni, usirukie wakati wako haujafika, utaanguka. Step, hakuna shortcut katika mabadiliko ya kijamii. Kuna mambo kama karata, kama kujenga taraja. Huwezi kujenga taraja ya tatu kabla hujajenga taraja ya kwanza na ya pili. Ukijenga ya tatu matatizo. Na wanajamii wengi na movement nyingi hufeli kwa sababu ni movement za sawa. Wanaotaka kuleta movement zile wana malengo mazuri na wana nia mzuri, lakini wana uhaba wa maarifa ya kijamii, wakakosa kuzipanga steps za mabadiliko, wakayastakdimuna saa au yastakhiruna saa, wakateleza wakaenda nazo. Kwa sababu hili jengo la jamii ni kama jengo la nyumba, lina msingi, lina kuta, lina sakafu, kisha kuna mambo ya decoration na madirisha na milango, kisha ndio ya mambo ya rangi, ya finishing. Huwezi kumimina sakafu kabla hujajenga kuta na misingi. Na ukija ukajenga hivyo kwenye jamii, ndipo pale utakuja kuiona nyumba imekuwa mzuri, lakini siku si siku zimekuporomokea, zimekuangukia zote, kwa sababu wewe ulijenga sakafu, kujenga nini? Kujenga kuta. That's why ndio utazipata movement nyingi za Kiislamu hufeli hapo, kwa sababu ya hamasa nyingi, kwa sababu ya kukosekana hisabu za kisawasawa katika kuyapanga mikakati, na kwa sababu hatuwasomi watu wetu, na kwa sababu hatusomi historia yetu. Hatutaki kusoma Mtume sisi. Kwa nini alitembea vile? Kwa nini alikuwa na miaka 13 ya Maka kisha akawa na miaka 10 ya Madina? Nini alichokifanya alipokuwa Maka na nini hakukifanya? Na ni nini alichokifanya akiwa Madina na kipi hakufanya na kipi alikataa haraka? Kwa sababu Ya utovu wa maarifa na utovu wa kuona mbali. Huyu au wanasema mtazamo finyo, mtazamo finyo wa kuyaona mambo. Toba, naelewa pressure ya umma ina tabu ukiwa kama kiongozi, na huwa mara wakikuona wewe huwachelewesha wao wako moto. Msijali. Mtumi pia paka walimtilia shaka baadhi ya utumi wake. Siku aliposaini mkataba wa Hudaibia, rudini musome zitabu za sera. Siku mtume aliposaini mkataba wa Hudaibia na alipo compromise siku ile, akaambiwa futa bismika Allahumma, bismillah, akafuta. Akaambiwa futa Muhammadu Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah, akasema futa. Akaambiwa mtu wetu kutoka Maka akisilimu akia kwako utaturudishia mwenyewe, mkitaka tuwate zita. So kuna vijana zetu barabara ukimbia kule, wakaya wapi? Wakaya huku, wakasilimu. Kwa hivyo katika kifungu kilikuwa kwenye mkataba, kukitoka kijana Maka akasilimu akakimbia Madina, ni lazima mtumi amshike amrudishe kwa nani? Kwa wazazi wake. Mtume akamwambia sawa, nimekubali. Na akaritadi Muislamu kutoka Madina kwenda Maka, watu wa Maka hawana wajibu wa kumregesha kwa mtume. Mtume akasema mmekubali. Mmekubali. Na akasai. Na baadhi ya masahaba alishika mashati ya swala. Mtume akamwambia, wewe si mtume Mwenyezi Mungu? Akamwambia ndio, ni mtume Mwenyezi Mungu. Wewe si utume tuahidi sisi tutashinda? Akamwambia ndio tutashinda. Akamwambia falima nu'ta dania, mbona watufanya wanyonge hivi leo? Mtume akamwambia sivyo. Shekhe wangu asema, if you can kill somebody with a sweet, why shoot him? Sawa. Mmoja katika mashekhe zangu apenda sana mfano huu. Ikiwa waweza kumuua mtu kwa peremende, kwa nini utumie bunduki? Au wataka kutangazwa tu kwamba wewe huua? Hamu yako ni ule mlio wa bunduki ama hamu yako afa? Siku ile Makureshi ndio walikuwa husaini mkataba wa kufa wao kwa strategy ya Mtume. Sijui muko kwa strategy ya Mtume, yeye alikuwa haangalii sijui kisilimu tarudisha, haangalii hapo. Yeye ayua Makureshi hawawezi kulinda hizi sharuti na watavunda na watanipa tikiti ya kuitukua Maka. So Mtume target yake alikuwa itaka Maka bila ya damu. Tupo vizuri sana. Mtume target yake ataka Waarabu wasishtuke akisikia yeye ameivamia Maka, sababu Maka ilikuwa ina utisho. Lao alitoa jeshi akaenda kai attack Maka bila ya kuprepare hii situation, Waarabu wangemzungukia, sababu Waarabu wana memory ya ashabul fil, hawajaisahau. Tupo wayua yoyote ayao Maka kutaka kuivamia Maka hutumiwa nini? Tayran ababil. Sasa Mtume alikuwa anataka kifungu kimoja tu pale. Kwanza ataka kifungu kwamba Makureshi watampa Maka katika tasa la dhahabu, badala ya kutawanya damu ataipata Maka bila kutawanya damu. Lakini ataka subra kwa 3 years ataipata Maka. Kwa hivyo ikiwa kwa 3 years ataipata Maka, waambieni wasilimu wa Maka wasiye jamaa, fanyani msidhihirishe Uislamu kwa miaka mitatu. Muhimu tunaitaka Maka, lakini sitakuwa ucha. Lao tungelikuwa na mtume tungelimwambia maneno haya. Ucha tolee khawafi bwana matahuti. Sasa yeye anataka tupambane nao hivyo majinyonga shekhe, wakati kama hujafika. Tumia ataka jeshi la watu 10,000 kuitukua Maka, hana 10,000. Miaka mitatu atakao kusaini mkataba itampa nafasi ya kusilimisha jeshi hilo, kwa sababu hakuna kipindi Mtume alifanya da'wa na kutia watu kwenye Uislamu kama miaka mitatu, kushinda miaka 20 iliyopita nyuma. Bana, historia ndio wanavyosema. Miaka 13 aloketi Maka alipata watu 73. Mpaka kusainiwa Sulhul Hudaybiyah ni mwaka wa 7, sio? Sulhul Hudaybiyah imesainiwa mwaka 7. Miaka 13 na 7 miaka mingapi? 20. Mwaka wangapi imefutahiwa Maka? 9.
Yani kutoka mwaka wa 7 Mtume amesaini mkataba wa sulhul Hudaybiyah, mwaka wa 9 ameitukua Maka. Wasema kipindi cha mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 9 watu walosilimu walikuwa ni zaidi ya mara 5 walosilimu wa miaka 20 iliyopita. Sababu Mtume alikuwa hana time ya kutangaza Uislamu, upigana tu. Akitoka kwenye zita hili akiwa kwenye zita hili. Kwa hivyo yeye akataka amani. Makureishi wakasema hakuna tena zita, nyinyi angalieni biashara zenu na mimi nitaangalia Uislamu wangu. Ndipo kipindi kile Mtume akahutuma mpaka kwa wafalme wa Rome na Wafursi kuwapekea barua aslim taslam, akatoa masahaba. Sasa hakuna tena jihad, sasa jihadi dawa, kila mwange mwituni sasa zijijini, watu wafanywa dawa, watu silimu, kabaili huja, ndio mpaka ukaitwa amul wufud. Amul wufud ilikuwa ni delegation zikija foleni katika nyumba ya Mtume. Hawa sijui watoka Najran, hawa sijui watoka wapi, wakimjadili Mtume akijadiliana nao akiwa kinaisha akiwa silimu. Kisha Makureshi wao wao wakati wakavunja ule mkataba, si Mtume, wakaenda wakamuua Muislamu. Walipovunja mkataba, lau wangevunja mwaka wa 7 pia Mtume angepigana nao. Walivunja mwaka wa 9. Mtume akizunguka nyuma sasa ana jeshi la watu 10,000 nyuma yake. Ndipo akanena sasa itukueni Maka. Na ndio utakuta hawakupigana Maka, walisarenda Makureshi. Hawana ndiye kupambana na umma ule alioingia nao Mtume. Hawakupigana. Waliinua simande wenye kunena bendera ngapi? Mikono miwili. Ndio ile wa man dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin. Akaitukua Maka taratibu, hasara ndogo. Lao angeweza kuitukua, lakini wakati ule mwaka wa 7 angepoteza masahaba 150 wameuawa. Why? Ikiwa mkusubiri miaka mingapi? Mitatu, apoteze. Kwa kumpoteza mtu kama Hamza ni rahisi kumuunda mwingine. Leaders, especially ground leaders, afadhali hawa wajua theory. Komando kama wa kijeshi, jeshi si kitu cha kufundishwa klasi. Baada ya klasi ni mpandamano wa zita alopigana zingapi, ndivyo anavyokuwa na experience, si digrii ngapi, ameshiriki zita zingapi, ndio huwa na thamani. Kama daktari hufanya operation ngapi kwa kila mwezi. Leo utakuta mathala mmoja katika madaktari wa India amwambia mgonjwa, amwambia sisi, mimi kwa mwezi alal aqali hufanya operation 30 ama 40 kwa mwezi. Daktari wetu hapa kwa mwaka hazitimizi ngapi? 30. Na hizo 30 azifanyazo daktari wetu kwa mwaka si aina moja. Ni ule ya kuzalisha, ni ule ya appendix, ni ule sijui ya hernia. La, waweza kumpata daktari kwa mwezi afanya operation 30 za jambo hilo hilo, figo figo, moyo moyo. Wewe wafikirisha experience alionayo katika kuteza na punda tumbo za mwanadamu namna gani mtu? Sikwambia jamaa aweza kufanya kukushona kwa kufunga mato. Wamezitwalii zile, angalia ndia zile uzipitazo kila siku, hata ukazinyota huyo hapa kuna shimo. Wewe wewe kwa una ndia upita kila siku. Hata siku ukizinyataa ukisikilia utajua hapa kuna taraja ngapi? 3. Kwa kile kitu kikifanya kila siku. Sasa haya mambo ukiyarukia utauangamiza umma. Lau Mtume angewaingiza pengine Waislamu, manake Sulhul Hudaybiyah ni mwajua background yake, maikumbuka Sulhul Hudaybiyah ni Mtume alitoka na kikosi chake cha jeshi enda kufanya umra, si jeshi, wafuasi enda kufanya umra. Alipofika mahali huamkuriwa Hudaybiyah, Makureshi wakamzunguka wakamwambia hungii Maka, kiwankungia kwa zita. Sasa siku ile Mtume alikuwa aweza kuwaambia maswahaba wajahidu fi sabili lahi, yo tupigane jihadi, awatie wapigane kwa sababu atakufanya umra, arudi nusu yao wameuawa, na pengine Maka hakuikomboa, maana alikuwa balance kinguvu. Ndio Mtume akaangalia, ehe, siingii Maka, lakini nitaka sharti. Makureshi akamwambia rudi, sharti ya kwanza, Makani tutakuruhusu ingia, tutatoka sisi haswa, tutatoka sote mwi wa Maka kwa siku kadhaa, muingie nyinyi muishi mfanye umra, mkimaliza mwende zenu. Tumekamwambia sawa, tarudi mara hii.
Kwa hivyo mara hakuna umra, Mtume akamwambia hakuna umra. Ndio Mtume akamwambia vuani nguo za ihram watu wote. Funda haji, hakuna tena umra. Sisi kalikuwa mzee kurtaji ukiwaambia watu maneno haya. Mtume watu shavaa ihram, awaambia vuani nguo za nini? Za ihram, mwaka huu hakuna nini? Hakuna umra. Hatuendi umra, turudi zetu. Agreement kusema hivyo. Ndio kukaanza zitu hizo. Usiruke ngazi. Hakuna shortcut katika mabadiliko ya jamii. Na kila jambo lina wakati wake, na kila jambo hujengea litakalokufuatia. Kuna mambo katika jamii ni kama tunda za tasbihi, ukivuta ya kwanza huya ya ngapi? Ya pili. Ukalifanya jambo lingine yatafuatia. Lakini haya yataka watu kuwasoma watu wao na kuwa na uwerevu wa kijamii na kuyafahamu haya mambo. Haitoshi kusoma sociology peke yake, kwa sababu si kila nadharia zilizozungumzwa na wazungu hufanya kazi pale kwenu. Kuna na tabia za watu na culture za watu. Laweza lifaalo mui fulani mui fulani lisifanye kazi, na lifanyalo kazi hapa pengine lisifanye kazi. Watu sharti wawe na uyuzi sana wa mambo haya, na ndio utakuta kwamba katika sharti moja tulosomeshwa sisi, ambao hii mimi nainena ni sharti ya mwanajamii, kwa sababu muballigh anayetangaza Uislamu, Kiislamu aitwa muballigh, lakini mimi misamiati ya kielimu namuita mwanajamii, kwa sababu kazi ya tablighi yote yalenga nini? Jamii. Moja tuambiwa katika soma zitabu zozote zinaotufundisha tablighi, utaona sharti ya kwanza ya kuambia kama muballigh, an ta'lama bimujtama'ika, uyue mujtamai wako. Ehe, uyue albunia alfikriya, jengo la fikra la mujtamai wako, wafikiri vipi? Albunia thaqafia, utamaduni na culture na mila zao zatembea vipi? Wal alaqat, relations za kinasaba na za kikoo zimeingiana vipi katika ile jamii? Zote hizi ni link za tablighi. Waweza kuya mahali wewe ukamtukana mtu, kumbe wewe umetukana mpaka mke wa umozeo, sababu huyui zile alaka za kinasaba, huyui nasaba za watu, kaitukana mwenyewe pengine. Huyui kwamba mimi nikitaka kuwin famili hii nitapita kwa mlango. Kama siasa tablighi, usisikie. Toba, siasa ina malengo ya kumtukua mtu kwa muda mpaka atutie kura debeni. Kisha kutia kura debeni humtaki tena, mwata miaka 5, mpaka baada ya miaka 5 utarudi utamtukua tena. Sivyo ilivyo siasa. Maana mwana siasa akutaka wewe mpaka ukimaliza kutia ile kura debeni. Kisha kumaliza kutia ile kura ndio utasikia jamaa vipi huwa wakali, hatuulizi tena, hata kuuliza. Mpaka bado tena siku 3 kuitia ile kura yako atakuya kwako. Akutaka kwa hiyo tu time. Hizi time zingine hana haja nazo. La, dini si hivyo. Dini hakuna kwamba mimi nakutaka wewe kwa kadiri kwa hapa darasani. Dini wataka kumbadilisha mtu forever. Kwa hiyo lazima umuhimu, na kumuini mtu si logic. Sikizeni Sayyid Shahid rahmatullahi ta'ala alayhi, na ningewanasihi mashekhe wendani wangu wasikize sana mambo kama haya. Na ukipata kitabu hiki ukisome, anakiita Mihnatul Umam, Mihnatul Umam, majangwa ya mataifa. Yani hii ni kanuni inao vipi umma waangamia. Asema tatizo kubwa la mashekhe wanaofanya tablighi, na mimi hunena tatizo kubwa la wanajamii wote, humix baina ya usuli alfiqhi na logic na baina ya kazi ya kijamii. Humix kivipi? Hata niwasomee. Asema mujtama la yudaru bilaqliya riyadhiya, Mujtama hauendeshi kwa akili ya kimathematics kwamba 1 plus 1 ni ngapi? Ni 2. Na 2 plus 2 ni ngapi? Jamii inaweza kuwa 1 plus 1 ni 4. Na sharti kiasi fulani uikubali mpaka utakapokupata wakati kuwafahamisha 1 plus 1 ni ngapi? Ni 2. Sio, mmenielewa? Ukiketi kufikiri kimathematics ni engineering wewe, wataka kutengeza mashine, 1 plus 1 lazima iwe nini? Iwe 2. Ukiketi wataka kufanya istinbat, tumia kawaidi za ilmu usul. Ukiteremka ground kufanya kazi na watu, mathematics yako iweke kando. Calculation za hizo zitakuja kukufelisha kwenye ground, na ndio utakuta watu wengi hufeli hapo. Utakuja utafanya kitu kwa sababu wewe wenda na aklia ya illa na maalum. Nikisaidia mtu lazima ni vote, sio? Jamii yetu hivyo. Wewe waenda kwamba penye moto kuna nini? Kuna moshi, sio? Waenda na aklia ya sabab na musabab. Huku katika jamii yaenda Sayyid Shahidi atuambia almujtama la yudaru bilaqliya alriyadhiya wala alaqliya alusuliyya wala alaqliya almantiqiyya. Almujtama yudaru bilhadsi alijtimai, bilhadsi alijtimai. Alhads ni ule tu wa sisi werevu wa kijamii, uwerevu wa kijamii. Kawapa mifano uwerevu wa kijamii. Uwerevu wa kijamii ni hiyo, kuwajua watu mila zao. Naweza kuwa watu mila zao wateremshie mani na salwa. Wao katika mila zao heshima kwao kitu muhimu kuliko kitu chochote. Leo watakuambia mimi naja kuwaletea college, naja kuwajengea university, naja kuwajengea hospitali ya maradhi yote hapa. Sawa, kuna maendeleo zaidi hapo, lakini mutake msitake, mimi nitafanya nini? Tawajengea. Ujenge. Kuna jamii kwao kitu heshima yake ni thamani kuliko ruhu yake. Kuna jamii mashallah waweza kumtukana mpaka ukamfufulia babake na mamake, ukanrushia na senti kwake, heshima si kitu muhimu kwake. Kwake muhimu nini? Maendeleo. Ni muhimu sana uzijue jamii, then utafeli na utakuja kuketi useme kilogic, kimathematics, mimi mmejenga hospitali, mimi mmejenga university, mimi mmejenga mashule, mimi mmetia kadhaa, na at the end hamkunipa kura. Umefeli. Haziendi hivyo. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hadsul ijtimai. Ehe, sayyidina, hadsi nini? Hadsi ni sur'atu tafkir, na hii mara nyingi ni maumbile kuliko kuwa ni elimu ya kusomeshwa. Sawa? Hii ni uhodari wa kuzisoma zitu kwa haraka, ukakijua hiki chaenda kunipeka mahala kadhaa, haraka kizungue. Inaitwa hadsi. Hadsi hupatikana vipi? Sikizeni. Asema wal hadsul ijtimai yati min at-tafaul ma'a an-nas wat-tajruba wal-khibra wa si'atu al-ittila'i 'ala al-alam. Waje ukawa na uwerevu huu wa kuelewa hawa watu, utawapeka vipi, utawafanya vipi. Asema hii huja kwa kuamiliana sana na watu. Kumbuka mwalimu wangu, ndugu yangu mkubwa al-Ustadh Said Hussein Allah yarhamuhu, alikuwa kuna neno kila wakati akiketi akitusomesha wakati wa harakati akituambia neno hili. Ndio ukisoma ibara hii ya Said Shahidi humkumbuka yeye, alikituambia ishi na watu wayue. Saa zote kila tukiketi kwenye meeting twa discuss tuna matatizo tuna nini, akituambia ishi na watu wayue, ishi na watu wayue. Ndio hiyo atafaulu maa nas. Kila ukiwa mtu wawajua watu zaidi, wawajua tabia zao, huwa ni mwepesi ukimwona uyao kwa hasira ama kwa furaha kumpata hadsi ijtimai, huyo ana nini? Sasa ushamzoea. Wepesi ukiingia mkunguni, muyu utokota, umechangamshwa. Ukiwa na hasi ijtimai waweza kujua kinga kimewashwa wapi. Pengine wataka kikopo cha mai tu kuuzima, ukiwa na uhodari. Kikopo cha nini?
Jamai tu ukitokuwa na uhodari utatoka na makenu siku kuchana mwezi na moto ufanye nini? Hauzimiki. Weza tu kuyua hapa kuna bwana fulani ameweza kushikishwa huyu. Mimi huyu kimnyamazisha yeye kila kitu kitanyamaza. Poleni, mimi nazungumza siasa ziko hivyo. Wewe waweza kuliona fujo ile Mkunguni nzima na pwani nzima, kumbe watu wangapi? Wawili tu, na zimefanya kazi ni 500 500 tu. Wewe ukatoka balaa yanazifua ukatumia 30,000 na hakunyamai. Lakini ukipata watu wana hatsi siasi, mimi huita hatsi siasi, takwambia tu stadioni fulani na fulani, na wangu la waambia upo ngapi, 500 pe 1000 utajamaa kabisa. Ile fujo mlisikia mara sijui Radio Rahma mara nini, ni hivi yaita hatsi. Lakini mimi nawaeleza mifano ya kisiasa, siipendi hii mifano wala haiko kwenye misingi ya nini ya kidini, lakini yawasaidia kuiona vile fikra iko wazi. Ndio utaona kuna baadhi ya mashehe zetu wa zamani, si kila shekhe alikuwa tabibu wala alikipenda sana utabibu. Walikuja wakasoma wakati ule. The big problem katika hii jamii watu ni matibabu. Tupo vizuri sana kuliko leo. Mimi narudia miaka 20 na 30 na 40 za nyuma. Si rahisi jamanini mtu kwenda hospitali, si rahisi mtu kwenda Mombasa. Niwaambia yusi, si yeye upande wa India kukishukiwa utakuta si rahisi kupata shekhe yoyote na mwanachuoni yoyote na mubalighi yoyote, nadira sana hakuwa tabibu. Na ndio utakuta kuna watu ulikiwaona very simple kwenye hii jamii, lakini ukija kupambana nao ni mti umetia mashina, huwezi kusumua. Wewe dharau, utamwona ushishe mkono mtu enda kumwangalia, atantilia mudimili kwenye tupa, atantilia nini, hajui kinavomwathiri. Mimi binafsi leo niwe na mamangu mgonjwa taabani, sina la kumfanya, saa 8 ya usiku nitoke nende nikambishie mlango ustadhi, asipige kitunu ama shekhe atoke anifuate ende aniangalie mamangu, awe ayua daktari hayui ni hadaa hata kando vitu kama hizo, asipige kitunu anitumikie, aende kantilie na dawa nietee. Wewe mtu kama huyo kesho waweza kumtupa? Wewe utaona ukia masharifu wametawali watu tu, hawatawali watu, walikuwa na hasi ijtimai. Hautawaliwi umma kwa kuketi Nairobi ukatoa darasa tu Ramadhani hapo. Tupo vizuri sana. Hautawaliwi umma kwa sababu wewe umesoma Sudani, una digrii, twakuona siku moja katika Ramadhani wataka huu umma ukukubali wewe ni msomi uwate watu wote. Umma wa mwiwa yule ule ustadhi wa chuoni kusoma khitima, kwa sababu yule ndo akifiwa ndo amoshea maiti. Upo? Yule yule akitokiwa na tatizo mwenye kumwangatia amani pale nyumbani nani? Ni yule mwalimu wa chuoni. Kwa hivyo kwake ana thamani yule. Wewe ni mtu kupita ndia unipandishe hamasa Ramadhani tukishaende zako. Sijui mnielewa vizuri hii mifano ninayoipiga. Sisi ndio anaotaka Sayyid Shahid. Si digrii ngapi ulizonazo, si umemaliza usuli kitabu gani, si umemaliza mantiki kitabu gani, ni unavyokuwa na hinka ijtimaia, hasi ijtimai, ukaweza kuwa rafiki kwa watu wote, ukazungumza na all generation, kuanzia wazee mpaka vijana watoto, watu wakakuona ni rafiki yao, ni mwenzao, ni mmoja katika wao. Na hii ndio sifa ya Mtume Muhammad, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Walikuwa wakimuhisi wale ni mmoja katika sisi, shekhe huyo. Tukiwa na ndaa tuko na ndaa pamoja, zikizinyataa uzinyiwa pamoja, yakikatwa mayo ukatwa pamoja, ikipigwa kafi upigwa pamoja, tukipita barabara ya mashimo hupita pamoja, tukipanda boti ya kwenda Bajunini hupanda pamoja. Lakini wewe una digrii, ukiingia ungia mwaka mara moja kwa ndege yako, kiasi barabara ya Amu ukaipita huiui. Wataka tu within 2 days ukiona watu hawana maana hapa, mimi unatoa vitu kweli hawanisikizi. Watu hawako hivyo. Sijui mmenielewa vizuri jamani nini? Kwa hivyo likulli ummatin ajali. Na wakati umma ukiamua kuamka, ni muhimu sana ndugu zangu kuhifadhi neema.
Neema alizotupa Mwenyezi Mungu hurefusha ajali ya umma, kama sadaka kwa mtu hurefusha umri wake. Kuna hadithi zaeleza kuna mambo fulani ukifanya binafsi huongeza umri. Mwenyezi Mungu hukuongezea umri. Waweza kuongezwa mwaka, waweza kuongeza miaka miwili, waweza moja ni kutii wazazi wawili. Hakuna kitu kunawirisha umri wa binadamu na kuuongeza kama utiifu wa nani? Wa wazazi wawili. Hakuna kitu hukata maisha ya mwanadamu kama kuwakosea wazazi wawili. Kupunguza umri, minus. Si plus 2 kuna na nini? Na minus. Hadithi zazungumza tena, leo nitakuwasomea nitawaletea. Hakuna kitu hurefusha umri na kuepushia balaa kama sadaka. Na haya ndio maneno niwaambiao kila siku. Tusafisheni fikra kwamba tajiri ndio mwenye kutoa sadaka. Toa sadaka hata kama huna, kwa kadiri ndogo. Kwa sababu sadaka si masala ya kutoa tu kumsaidia ule ambao waombao. Sadaka wajisaidia wewe utoao. First ndio utakuta maimamu wa Ahli Baiti akietewa mtu una shida, alikina alhamdulillah ambao amekuleta kwangu, kama kwenda kwa mwingine ingelikuwa amekukosa. Alikiona ile ni neema Mungu ameitunga tunga ameileta kwake. Leo sadaka ni hamwezi kuyua. Shida ya mwanadamu huyua yampatao, lakini hayui yasompata. Lau utafunguliwa zitabu uone siku moja wewe ulikuwa uanguke mahali uvundike guu, Mwenyezi Mungu alikuondoshea kwa sababu kuna mahali ulitoa mkate. Hayo huyui wewe. Au Mungu alikitia kwenye kisahani. Ni kweli yale maneno yako hadithi. Yale kwamba nyumbani ukitizie mara pa kisahani kimeanguka kimefanya nini? Kimevundika. Mara jagi limefanya nini? Limevundika. Msiwarukie watumishi wala msirukie vijana. Hamuyui kasoro ile ilikuwa yende wapi, Mungu ameipeka wapi. Ziko hadithi na kuna ziswa kadha wa kadha zilitokea watu wakatoka. Kitu chochote cha sadaka hakikisha kikulinda. Hakuna usisikie, hakuna hirizi, hakuna kitu chochote cha kukulinda kama sadaka. Kwa mujibu wa hadithi, lau waweza kujikalifisha ikawa kila ukitoka asubuhi watafuta mtu, na kila mmoja muyu astahikio kupoa sadaka. Usingoje kwa kuomba, tafute mwenyewe ule muyu wao astahikio kupoa. Kama nilivyowaambia huku ndiani zaweza kwa sadaka kama manake wengi ni zama. Lakini wewe muyua una jirani yako, wewe yua una mayatima gani? Hata kama shilingi 20 uwezo wako, huna shilingi 20 basi shilingi 10. Waweza 50 angalau ni 50. Anda siku yako, anda na nini? Na sadaka. Uangalie neema za Mwenyezi Mungu, uangalie ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Sadaka na Mtume niwaambia alikuwa akiwalinda wale kwa kama una vijana zako wataka kuwalinda na hasadi, wataka kuwalinda na nini, fuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Hassan na Hussein kwa saa zote akiwalinda kwa vitu gani? Ayatul Kursi, muawadhatain. Ayatul Kursi na muawadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Weka uradi kama una mtoto wako mdogo hayatoka asubuhi, msomee wewe, msomee Ayatul Kursi na muawadhatain, weke mkono kwenye kichwa, msomee, fundishe naye mwenyewe mpaka akizipata. Kila akitoka mwambie baba, usitoke hapa mlangoni mpaka usome Ayatul Kursi. Na sisi tujizoezeshe, usitoke nyumbani asubuhi bila ya kusoma vitu hizi. Soma Ayatul Kursi na muawadhataini, piga bismillah ruka kizingiti. Hili umejenga defense ambayo ndio alikuwa akiitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa kuna hasad, kuna watu wana ito, kuna watu wa kuendema, kuna watu wa kutimba. Mate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika dini. Moja ni kuziona neema. Mkisoma tarikhi ya mataifa yaliyopata maendeleo ulimwenguni yakashika utawala, lini yalianza kuanguka? Walipojihisi kwamba wao waweza kufanya kila kitu. Kitu cha kwanza katika hatari ya utawala na maendeleo, Kitu cha kwanza mwanadamu humkataa Mungu alompa yale mambo. Somani tarikhi. Civilization zote za kibinadamu ziloendelea, kitu cha kwanza ziliposikilia kwenye kilele zilinena hatumtaki nani? Hatumtaki Mungu. Hata Europe hiyo ilipofika kwenye maendeleo, wameunda magari, wameunda ndege, kitu cha kwanza walinena hatutaki kuingiliwa na nani? Na Mungu kwenye mambo yetu. Na wangoje tu. Lingoje pipa tuliao pipa. Na halina zama, pengine Mungu atatupa umri sisi tuishi, tuione Europe inapotakata na tiati. Na pengine within 20 to 15 years hakuna Europe. Haya maneno huzungumzwa na maulama wakubwa sana. Hakuna tena. Na nafikiri mmeiona sasa. Imekuja imekusanyana sasa, utoka moya moya, mtu atatoka moya moya Uingereza atakwenda na nini? Kama zingine Ugiriki enzi zao zilianguka. Kitu cha kwanza ni kumkanusha Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ni israf na taraf. Israf na nini? Na taraf. Angalia aya nyingi. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Mutrafiha, taraf hiyo. Hakuangamizi umma mpaka kupatikane taraf. Tarafu nini? Haya tuyaonavyo. Umma maskini, watu ya muhimu hawana, ndoni kwenye ya upuzi, mwangalie senti na nazitumiwa. Poleni. Ndo sote tulivyo. Si mimi ninao kuwekeza chanda nyinyi wala nyinyi msikizao kuwekeza chanda mimi. Ndivyo yalivyo. Leo challenges tulonazo katika famili zetu, sisi tuna wakati, famili ngapi zaweza kujimudu kuteza matezo tutezayo ya katika maharusi na katika mabirthday? Sasa kumeongezwa kwa birthday sasa. Kisha kijana hana fizi ufanywe mchanga. Israf na itraf ndo hizi. Amarna mutrafia. Wao waliposikia wazee wetu wakinena kwamba Karuni alisikilia mahali akanena yeye ataka kutamba kwa maziwa. Ni hivyo. Kama ni mtashtuka. Karuni utamba kwa maziwa. Sisi utamba kwa maziwa. Sisi utamba kwa maziwa. Au utafika wakati tutatamba kwa maziwa. Niwape mfano ule wa yuzi. Kuna mmoja ule Duraid, mwanadrama mkubwa, mtu mzima sasa wa Kisiria, actor, mwanadrama maarufu aitwa Duraid Laham. Aliandika article kwenye page yake ya Twitter akisema kwamba Muislamu akiambiwa Wachina hula mbwa, a'udhu billah. Akiambiwa sijui nani kadha, na Mungu atawasilimisha. Lakini sisi pengine tunaweza kuwa hula zaidi ya mbwa. Hebu niambieni leo, zile noti zinapofungwa makoja leo na zikatezewa vile, si ni sampuli ya kutamba kwa maziwa yale? Ha? Zile ni pesa, zina kazi zake, zikafungiwa zishada, ni matezo yale. Fanya ni matezo tu sisi. Pengine mtu itafika wakati pengine tutatula na chakula kwa dola kwenye kupamba na kwenye harusi hapo. Tutundwa dola 4 5 zitengenezwe zipigwe pinzi ndani utiliwe nini? Keki upwewe, na ukitoka jamaa sahani ya dola. Wanatoa hapo karibu karibu. Mpaka kufika kwenye kutamba kwa maziwa. Si lazima utambe kwa maziwa. Kuifanya tishu, kuifanya noti ndio kisahani, ndio kijiko, ndio kifuko, si sampuli ya kutamba kwa maziwa. Wa idha aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqa alayhimul qawl fadammarnaha tadmira. Mwenyezi Mungu asema na wale wenye uwezo, mutrafia ndio ni wale mimi nyenye, wakafanya wao na watu wote wakataba wakafuata. Huwa fashion. Wewe ukifanya wewe mpuzi hakuna atakao kuwa fashion hapo. Wewe hamuyaona hizi nguo za kuraruka raruka zimezotoka? Utamwona mtu utafikiri ni mbwa mwitu. Lakini kwa sababu waloanza ni wenye nazo. Watu wote watakaovaa sema. Tarajiani pengine katika Idi, katika kutembea tembea tutaziona. Jinsi limetoka tundu tundu lote, tabara tabara, t-shirt imetoka tundu tundu, na ni maendeleo na matazimu sisi kihakika. Lakini kwa sababu waliofanya ni nani? Ni mzungu. Lakini ikiwa ufanyao wewe Poleni, mimi nishawahi kuambia zamani ilikuwa ukiangata rudio ukitembea nao ndiani ukiambiwa nani, haina haja kutaja ukabila, sio? Lakini walipokuja kina Shabadu ilikuwa kuangata tepu ndi sio, mwakumbuka kina Shabadu wakati wa break dance, ha? Ilikuwa sasa kila alolava na kila ambao wameendelea ameamka ni ule angata utepu hapa, na ukitembea nayo walia mdundo na huku mkiketi barazani mkipiga break dance, sio? Kwa sababu aliyofanya yale nani? Shabadu. Yalipokuwa yakifanywa na makabila wanyonge huku ulikuwa ni nini? Ni utumwa na utwana. Lile lile la kuangata nini? Tepu. Amarna mutrafiha, huambia mabwana zao wale wawatabao wakawafanyia mambo, fafasaku fiha, wakafanya mambo ya kifasik. Kisha ndio Mwenyezi Mungu sema fadammarnaha tadmira, tukaja tukadestroy sasa ndio umma maasalam. Hii ndio ajali ya umma, na nitakoma hapa. Kuna suala fupi, kuna mzee ameniuliza, ingawa namuona hapo sitaki nijibu, kisha niambie nirudie tena. Niuliza kuhusu aya qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu. Atakujua hii aya yamaanisha nini? Iko suratul A'raf. Aya yasema, e Muhammad, waambie hapa ni nani aloharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu alowapa waja wake na zizuri zizuri katika riziki. Aniuliza hii aya yazungumza na nani? Aya kuna ikhtilafu, kuna baadhi wanena ni Makureish, kuna baadhi yanena ni Mayahudi. Hawa walikuwa wakijipangia mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuwapangia, wakiharamishia ambao Mwenyezi Mungu hajasema nini ni haramu. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya kwa ukali, na hii aya yawapata paka watu wa yeo wenye tabia hii. Mungu auliza, wewe wajinyima urembo, nani alikwambia urembo ni haramu? Hii filosofi ya dini mpaka uwe mchafu mchafu, sio haya? Sasa Mwenyezi Mungu auliza, ni nani aloharamisha zinat Allah, urembo wa Mwenyezi Mungu alouleta mwenyewe, yeye ndo alouumba katika hii ardhi. Nani alouharamisha? Hebu mtu anaonyesha. Mungu auliza mwenyewe, ataka kuonyeshwa aya. Nani aliwaambia kwamba Uislamu kuishi maisha haya ni watayibati? Nani aliwaambia ukitaka kuwa Muislamu kwamba wewe ni wali sana uketi bila ya kula, bila uketi na ndaa, usile vitu vizuri, kwamba ndio takwa no? Nani aliwaambia maneno haya? Mwenyezi Mungu auliza, nioneshani. Watayibati min arrizq. Kisha Mwenyezi Mungu asema qul hiya, urembo alioumba Mwenyezi Mungu na zakula zizuri, qul hiya lilladhina amanu, hizo ndo zastahiki kula Waislamu. Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia watashare wao na makafiri, khalisatan lahum yawm alqiyama, lakini akhira watazila paketi. Kwa vizuri sana haya nafasiri haya si mimi jamani, duniani tutashare sisi na nani? Na makafiri, lakini akhira zetu peke yetu. Jamaa badilisha ule na duniani za makafiri, akhira ndio zetu. Kuanzia duniani zetu halalan tayyib. Kwa hivyo hakuna Uislamu wa kuwa mchafu, hakuna Uislamu wa kuketi na ndaa, hakuna Uislamu wa kwamba mimi sitaki senti. Na jamani, ukiziba mlango wa halali utafungua mlango wa haramu. Natahadharisha sana, natahadharisha sana siku hizi. Ukiziba mlango, hutaki mwanamke, utasikia kijana cha kiume. Kisha usisikie, sote tuna shahawati ha. Fuata shahawati aliyokupa Mwenyezi Mungu kwa njia ya halali. Mungu amekwambia oa oa, waweza moja wa moja, waweza wawili wa wangapi? Wawili. Wachana na haya maneno, ukiwaweza, lakini sina pendo Sayyid Aidarus amekwambia na kuweza si senti tu, kuna kuweza zinganga za wapi? Za nyumbani ha? Waweza wawili wa wawili, waweza watatu wa watatu, waweza wanne wa wanne. Ni nature ya mwanadamu hii. Ukiziba mlango huu utakwenda kufanya mengine ya haramu, utatudanganya sisi tu huku. Tadanganya. Leo utamwona mtu sijui taki mwanamke, yes ni mtu wa uradi, mara utakuwa kusikia ziso uvunda jamaa zikosi. Yalikuwaje haya? Hakuna mambo haya. Kwani free na dini ya Kiislamu, free. Ishi Vaa nguo zako nzuri, halalan tayyiba, kula vizuri, usimjepe mtu. Waweza kujenga ghorofa tatu, tia. Waweza kutia tiles, tia. Waweza kutandika mazulia, tulia, tia. Wala haina alaka na kwenda peponi. Wala usijihadae kwamba aishio kwenye tiles atakwenda motoni, aishio kwenye ndule ndo atakwenda peponi. No, itakakupeka peponi ni amali peke yake, bila ya kujali huku alikuwa maskini ama alikuwa fakir. Ikiwa alikuwa wa alaysa lilinsani illa ma saa, ikiwa ulikuwa ukimtii Mwenyezi Mungu ukitoka kwenye mdule utaingia peponi. Ikiwa ulikuwa ukimtii Mwenyezi Mungu ukitoka kwenye palace utaingia wapi? Utaingia peponi. Hivyo ndivyo Uislamu ninavyofahamu mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.